UtabiriWaNyota yako leo Jumanne tarehe 5 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya Punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya msukumo wa ndani na maamuzi ya haraka. Usikubali kusukumwa, chukua nafasi kwa utulivu. Katika kazi siku hii ya leo, majukumu mapya yanaweza kukuangukia. Kuwa tayari kuyakubali bila kushtuka. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mawasiliano ni muhimu leo. Usikubali maneno ya haraka kuharibu uhusiano wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka matumizi yasiyo ya lazima, angalia mahitaji ya msingi kwanza. Upande wa kiafya siku hii ya leo, unahitaji muda wa kupumzika na kulala vya kutosha ili kuepuka kuchoka kupita kiasi. Rangi ya bahati ni nyekundu ya moto, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni mvuje, manukato ni cinnamon. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba, Mshale na nyota ya Mapacha. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inasisitiza utulivu na msimamo. Vitu vitakavyokuja polepole vitakuwa na thamani kubwa. Katika kazi siku hii ya leo, fursa ya kushirikiana na watu waaminifu inaweza kufungua mlango mpya wa mafanikio. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uaminifu wako leo unaweza kuponya jeraha lililokuwepo kwenye mahusiano yako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uwekezaji wa muda mrefu unaonekana kuwa wa matokeo mazuri. Usiwe na haraka. Upande wa kiafya siku hii ya leo, afya yako ya kimwili iko imara, lakini akili inahitaji kupumzishwa. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni mkaratusi, manukato ni rose. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3:30 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Mashuke, Mbuzi na nyota ya Kaa. Tukiangazia nyota ya Mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mambo yanaweza kuwa ya haraka yasiyotarajiwa leo. Kuwa tayari kubadilika. Katika kazi siku hii ya leo, mawazo yako mapya yanaweza kuwa suluhisho kwa tatizo sugu kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, usikose kueleza hisia zako kwa uwazi, huenda ukamshangaza mtu kwa upendo wako wa kweli. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuna dalili ya pesa kidogo kuja kwa njia ya bahati, lakini usiamini sana michezo ya kamari. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jihadhari na kuzunguka kupita kiasi, hakikisha unapata muda wa kukaa na kutulia. Rangi ya bahati ni rangi ya parachichi, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni mdarasini, manukato ni lemon zesti. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Mizani, Ndoo na nyota ya Punda. Tukiangazia nyota ya Kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta hisia za kiundani, utataka kuwa karibu na watu unaowaamini. Katika kazi siku hii ya leo, ushirikiano na wale unaowaamini utaongeza kasi ya mafanikio yako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, ukaribu wa kihisia unahitajika. Jitahidi kusikiliza kuliko kusema. Upande wa kifedha siku hii ya leo, ni muda mzuri wa kupanga bajeti mpya au kuanza kuokoa kwa jambo la baadaye. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jitunze kihisia, Epuka mazingira yenye msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni kijivu. Nambari ya bahati ni 2. Mafusho ni jasmine. Manukato ni sandalwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 na dakika 15 alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe, samaki na nyota ya nge. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kung'aa mbele ya umma. Utavutiwa na kufanya mambo makubwa kwa uwazi. Katika kazi siku hii ya leo, ujasiri wako utawavuta watu muhimu. Unaweza kupewa majukumu ya kipekee. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, upendo unahitaji mguso wa kipekee. Fanya jambo la kumshtua mwenzi wako kwa furaha. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fursa mpya inaweza kuibuka kutoka kwa mtu usiyemtegemea. Upande wa kiafya siku hii ya leo, hakikisha unakula vizuri na kupunguza vinywaji vyenye sukari nyingi. Rangi ya bahati ni njano. Nambari ya bahati ni 1. Mafusho ni uvumba. Manukato ni ambal. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda, mshale na nyota ya mapacha. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agasti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kupanga kwa makini. Utapendelea utulivu na mpangilio wa kila jambo. Katika kazi siku hii ya leo, uwezo wako wa kuzingatia undani wa kazi utakuweka hatua mbele ya wenzako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wakati umefika wa kutulia na kupanga mwelekeo wa mahusiano yako. Usikwepe mazungumzo ya maana. Upande wa kifedha siku hii ya leo, bajeti yako inaweza kuhitaji mabadiliko kidogo. Kata matumizi yasiyo ya lazima. Upande wa kiafya siku hii ya leo, ni muda mzuri wa kuanza lishe yenye mpangilio bora au mazoezi mepesi ya nyumbani. Rangi ya bahati ni bluu bahari. Nambari ya bahati ni 5. Mafusho ni mvinje. Manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2 na dakika 30 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe, mbuzi na nyota ya kaa. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta maelewano na maamuzi ya busara. Usiogope kuchukua hatua yenye mizani. Katika kazi siku hii ya leo, sauti yako ya kidiplomasia itasaidia kupatanisha au kutatua migogoro kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, maongezi ya kirafiki yatageuka kuwa ya kimahaba. Funguka kwa upendo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, ni wakati wa kuwa makini na mikataba au ahadi za kifedha. Soma maandiko kwa makini. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka mzigo wa kihisia, tafuta mazingira ya kupumzisha akili. Rangi ya bahati ni waridi. Nambari ya bahati ni 8. Mafusho ni udi. Manukato ni riang riang. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha, ndoo na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya nguvu za ndani. Ukijiamini unaweza kubadilisha hata hali ngumu. Katika kazi siku hii ya leo, jitahidi kuwa mcheshi hata kama kuna changamoto, usikate tamaa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mvuto wako ni wa kipekee leo, lakini usitumie kutawala bila kujenga. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usiweke pesa zako kwenye mpango usioeleweka vizuri. Ushauri wa mtaalam unaweza kukusaidia.
Upande wa kiafya siku hii ya leo, hakikisha unapata usingizi wa kutosha, akili yako inahitaji kupumzika. Rangi ya bahati ni nyeusi yenye kung'aa. Nambari ya bahati ni 3. Mafusho ni sandalwood. Manukato ni passion. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 na dakika 45 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa, samaki na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kutafuta maarifa mapya au kuvumbua njia mbadala za kufanikisha malengo. Katika kazi siku hii ya leo, unaweza kukutana na wazo jipya litakalobadilisha mtazamo wako wa kikazi, lisikilize. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mawasiliano ya kirafiki yanaweza kuibuka kuwa uhusiano wa maana. Upande wa kifedha siku hii ya leo, huu si wakati wa hatari kifedha, epuka uwekezaji wa kihisia. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi yanayochanganya furaha na mwili kama kutembea maeneo mapya. Rangi ya bahati ni zambarau. Nambari ya bahati ni 12. Mafusho ni mkarafuu. Manukato ni vanira. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda, simba na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Umakini na nidhamu vinakuongoza leo. Unaweza kukamilisha lengo muhimu. Katika kazi siku hii ya leo, majukumu makubwa yanahitaji umakini. Usiogope kuchukua jukumu la uongozi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wakati umefika kujadiliana kuhusu mustakabali wa uhusiano wenu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, mipango ya kifedha ya muda mrefu inaweza kupata mafanikio. Usisite kupanga. Upande wa kiafya siku hii ya leo, ukiweka maisha yenye ratiba inayoongeza afya na ukafuata muda wa kula na kulala kwa mpangilio, basi utajisikia vizuri. Rangi ya bahati ni kijivu. Nambari ya bahati ni 10. Mafusho ni uvumba. Manukato ni miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe, mashuke na nyota ya nge. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Siku hii inaleta msukumo wa kujaribu kitu kipya au kuanzisha mazungumzo ya kipekee. Katika kazi siku hii ya leo, mawazo yako ya ubunifu yanaweza kusaidia timu yako kupata mafanikio. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uhusiano wa kiakili unaweza kuzaliwa. Ongea na watu wapya. Upande wa kifedha siku hii ya leo, jaribu kutumia teknolojia kusaidia kupanga matumizi yako, itakuletea tija. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya kitu cha ubunifu ili kupunguza msongo wa mawazo kama kuchora au kuandika. Rangi ya bahati ni bluu ya anga. Nambari ya bahati ni 11. Mafusho ni mzaituni. Manukato ni peppermint. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 7 na dakika 45 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha, mizani na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo hisia zako zitakuwa kali. Tumia nguvu hii katika ubunifu na huruma. Katika kazi siku hii ya leo, mawazo ya kiroho au ubunifu yanaweza kukupa suluhisho la kipekee kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, samahani na huruma vitasafisha njia ya amani katika uhusiano wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hakikisha hisia haziasiri maamuzi ya kifedha, kuwa na utulivu.
Upande wa kiafya siku hii ya leo, tafuta utulivu wa ndani kwa njia za kiroho au muziki wa kutuliza. Rangi ya bahati ni samawati, nambari ya bahati ni 16, mafusho ni udi, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Kaa, Nge na nyota ya Mbuzi. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumanne tarehe 5 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri. Bye bye.